Kimara, Mbezi huko mbele ilikuwa ni kama vile mateso kwenye maisha yako. Ukitoka kwenda kazini inabidi uamke saa 9 asubuhi. Leo hii unaamka saa 1, saa 2 umefika mjini. Kweli si kweli? Hayo ni mabadiliko, sio mabadiliko? Lakini mwendo kasi, leo Mbagala barabara zimekamilika. Ninachosikitika, mkuu wa mkoa ulitangaza mabasi kwenda wakati wa Sabasaba, sasa hivi mabasi naambiwa hayaendi. Wekeni utaratibu, mabasi yaende Mbagala, wananchi watoke na waondokane na kero ya kupita madirishani kwenye magari ya abiria. Tunataka watu wafurahie matokeo ya maendeleo ya miundombinu kwa huduma inayotolewa kwenye maeneo. Hatutaki huduma hizi zitolewe kwa vipindi vifupi vifupi. Kama hakuna mpango, ni lazima muweke mpango kwa haraka. Mabasi yanunuliwe yaende yakatatue changamoto kwa Wanambagala. Fedha zilizowekwa pale ni mabilioni ya fedha, lazima twende haraka pia kwenye kuweka mazingira ya kuleta matokeo kwa kuanza kutoa huduma ya mabasi. Tunataka pia kuona mambo yakienda kwa haraka. CCM oye! Lakini wakati tunahangaika na Mbagala, sasa hivi tumechukua barabara ya Gongo la Mboto, na ile ya Gongo la Mboto fikirieni ifike Pugu kule mwishoni kabisa, ili wananchi wa Pugu wanaotokea Chanika wawe wanakuja tu Pugu, wanapanda basi wananyoosha mjini bila usumbufu na bila gharama. Hayo ndiyo mambo, hayo ndiyo malengo yanayotengeneza matokeo. CCM oye! Na ninyi wote ni mashahidi, ukienda ukiangalia ile barabara inafukuliwa kwa kasi kubwa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? CCM oye! CCM oye! Lakini kwenye miundombinu hii barabara, tuna barabara ambazo tunazizungumza muda mrefu sasa, tumeziwekea mguu, lazima zifike mwisho. Kuna barabara inaanzia pale Banana inaendaenda ikifika pale katikati lami inapotea, ile inaenda kule Kitunda, inaenda sijui Msongola, inaenda huko kwa Mama Nyangasa na kwingineko. Barabara hii ni muhimu, ina Watanzania wengi, na sisi tumeagiza sasa serikali iweke mguu kuhakikisha barabara hiyo inajengwa. Nimeambiwa kuna mpango kwenye DMDP 2. Sisi tunachotaka ijengwe, iwe kwa DMDP 2, iwe kwa fedha za serikali, iwe kwa fedha za halmashauri, iwe kwa fedha zozote, lakini barabara ijengwe kwa sababu hatutaki maswali 2025. Haya mambo tuliahidi, tumejipanga, tunataka kuona matokeo. Lakini tuna barabara Kigamboni, barabara inayoanzia ile inaenda Kisarawe tu na barabara inayoenda Pemba Mnazi inazunguka, zile barabara zinatokea huko Mbagala zinazunguka zinakuja kutokea Banana na maeneo mengine, zinatuunganisha na maeneo mengine. Na zenyewe ni wahakikishie, tunazijua na msimamo wetu ni 2025 barabara hizi zisiwe na maswali kwetu, na niwahakikishie zitajengwa. Namuona mwenyekiti anasimama, wewe kuwa na amani, anza kufunga na tai, weka mambo yako sawa. Lazima tunakwenda kuzijenga kwa muda mfupi. CCM oye! Dar es Salaam ni jiji la biashara, na maana yake sasa hivi Pwani imeanza kuwa jiji la mkoa wa viwanda, ili wazalishe walete Dar es Salaam kwenye soko kuuza. Na Morogoro na yenyewe inakuwa hub ya biashara ya mikoa kadhaa, kwa sababu pale ndio tunakutana kwa ajili ya kwenda maeneo mbalimbali. Hii mikoa mitatu ni mikoa ya kimkakati. Ni lazima kila mkao wa kiongozi ujielekeze kwenye kufungua fursa na kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi kujitengenezea uchumi wao. Kama ni masoko, tujue tunajenga masoko ya wafanyabiashara wa juu, wa kati na wa chini. Tusitengeneze mazingira ya kundi mojawapo kuwa na mazingira mazuri, kundi lingine tuliache nyuma. CCM oye!
CCM oye! CCM oye! Na mjadala usioisha wa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga. Ni lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi ijue ina wajibu wa kutengeneza miundombinu wafanyabiashara wadogo wafanye biashara kwenye mazingira rafiki yanayofikika na yanayorahisisha kwa wao kufanya biashara na wateja kuyafikia. Hatuwezi kuwaacha wakizagaa, lakini pia hatuwezi kuwatoa bila kuwaweka kwenye maeneo mazuri. Lazima yote mawili yaende sambamba, na uwezo tunao, mazingira na miundombinu tunasimamia sisi, tutengeneze mazingira, wafanye mazingira yafanane na biashara wanazozifanya. Lakini tunakimbizana sana na watu wanaopaki kiholela kwenye jiji la Dar es Salaam. Mtu ameenda amepaki gari lake, mnaenda mnalichukua, mnasema amepaki kiholela akalipe faini. Lakini tuambiane, hizo parking zinazotosha haya magari mmeziandaa lini mpaka muite sehemu nyingine ni parking ya kiholela? CCM oye! Tengenezeni parking za kutosha, ndio mtafsiri sasa watu wanaopaki maeneo yasiyoruhusiwa kama parking holela. Huwezi kutokuwa na parking alafu ukamwambia mtu anayepaki eneo ambalo ndio linaonekana linafaa kwa kupaki anapaki kiholela. Hatuwatendei haki watu. Sisi tunatakiwa tutafsiri mambo kwa kutenda, kwa kuleta matokeo. Tafsiri ya hii, tutengeneze parking. Mtu asipoingia kwenye parking tumhukumu kwa kutotimiza taratibu na sheria. Akiingia kwenye parking yuko salama. Kama hakuna parking atapaki popote. Akipaki popote, kwa nini umhukumu wrong parking wakati wewe mwenyewe right parking hujaiandaa? CCM oye! Na sisi tumeahidi kuwahudumia wananchi, kuwalinda na kuwatetea. Hatuwezi kuwa chama cha siasa tunaona wananchi wanateseka alafu tunapiga nne tunaenjoy. Tutakuwa waajabu kwa sababu tutahukumiwa na matendo tunayoyatenda. Na sisi mnavyotuona tuko tayari kuhukumiwa. Yaani tunajiandaa kabisa kwamba ngoja tuhukumiwe kwa hili na hili. Hapana, lazima tuambiane ukweli, yale mambo yasiyofaa yakome. CCM oye! Kuna jambo la taka. Dar es Salaam takataka imekuwa ni hadithi yenye mambo mengi. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Na yote ni kwa sababu tumefanya kama takataka ni za jiji la Dar es Salaam. Nikisema jiji la Dar es Salaam maana yake wilaya ya Ilala. Yaani mtu anatoa takataka Mbagala anapeleka jijini Dar es Salaam, anatoa takataka Ubungo anapeleka jijini Dar es Salaam. Nikisema jijini Dar es Salaam maana yake ni wilaya moja tu ndio yenye jiji la Dar es Salaam. Kweli si kweli? Mtu anatoa takataka Bunju anapeleka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwanza hiyo tu tafsiri ni matusi. Unatoaje takataka pembezoni unapeleka katikati ya jiji? Yaani kuna mtu atatoka huku wilaya ya Kinondoni asipite katikati ya jiji kwenda kutupa damu. Huku kote hakuna maeneo. Kwa nini hatuweki mipango ya kuwa na taka, maeneo ya kuweka taka kwenye maeneo yetu? Na takataka ni rasilimali. Takataka zinaweza zikawa chanzo cha umeme, takataka zinaweza zikawa chanzo cha mbolea. Kwa nini bado tunafikiria kizamani kuzifanya takataka ni laana badala ya baraka? CCM oye! CCM oye! Huko nyuma kila mahali ulikuwa ukipita unaona chupa za maji. Sasa hivi tukiinuka tu hapa, wala umwajiri mtu kuja kuzitoa. Kweli si kweli? Kuna jamaa wako pembeni wana mifuko wanatusubiria tuondoke, ili wao mambo yao yawanyokee kwa kuwa na chupa za maji. Kwa nini hatutafsiri hiyo pia kwenye taka nyingine? Maana yake tumekuwa wavivu wa kufikiria mambo. Ni lazima twende tukaumize vichwa, tutafakari, tutafute njia mwafaka ya kutumia taka kuwa faraja kwa wananchi, kwa jiji na kwa Dar es Salaam na mikoa mingine. Kuna masoko, nimeambiwa masoko mengi yanajengwa, na nilipita juzi Kisutu pale nikaona Kisutu ile ya zamani ya kuokota kwenye vimeza imebadilika. Sasa hivi unaamua ununue ghorofa ya kwanza, ya pili au ya tatu. Mambo yanaenda vizuri sana.
Magomeni wana soko la ghorofa na hata Tandale wanajengewa soko la ghorofa. Haya ni maeneo, lakini kuna eneo moja la msingi sana linaitwa Mabibo au soko la ndizi. Soko la ndizi limekuwa na hadithi ndefu, haifiki mwisho, na hili linaenda sambamba na kiwanda cha Urafiki ambacho ukienda pale unaona wazee wetu wamekaa, wamefanya kazi kubwa kwa miaka mingi, jambo lao halifiki mwisho. Halifiki mwisho kwa sababu kuna watu wanatakiwa kutimiza wajibu, hawatimizi wajibu wao. Wamewaacha wazee waliofanya kazi muda mrefu, wamebakia pale, hawajui waelekee wapi, hawajui hatima yao, hawajui mwisho wao. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuhudumia watu wote na Watanzania wote. Hilo jambo tunaenda kushikana mashati, tuulizane vizuri, Urafiki jambo lao linafika mwisho lini? Watu waambie kwa kina kwamba linafika mwisho lini. Hatuwezi kubadilisha eneo la maana kuwa parking ya mabasi, kuwa stendi za watu kupanda mabasi, kuwa sehemu ambayo haina tija kwenye uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni lazima tufikishe mwisho. Lakini na eneo la soko la ndizi tunataka kuona linafika mwisho na hati inakabidhiwa kwa jiji la kwa manispaa ya Ubungo ili lianze kujengwa lifanane na hadhi na heshima ya fedha inayoingizwa na huduma inayotolewa pale. Tunataka maisha bora, maisha ya kisasa, na huduma hizi tuliahidi ndiyo kazi yetu. CCM oye!